Jina naitwa Ramadhani Hassan. Mimi pia ni mraibu muhanga wa madawa kulevya ambayo nimepata nafuu. Na sasa hivi nimepata recovery. Watu wameteseka sana kuweza kutaka kunisaidia kunitoa katika lile janga la matumizi ya dawa haramu za kulevya, na wamefanikiwa kwa hilo, na mimi nimepata nia ya kutaka kusaidia wenzangu. Kwa hiyo na mimi siku ya leo nipo Bomang'ombe. Nimeweza kufungua kituo ambacho kinaitwa Awareness. Awareness ni kituo ambacho ni rehabilitation, kuwa ni kituo ni taasisi ambayo inashughulika na wahanga wa madawa ya kulevya ikiwemo pombe, vidonge, bangi, mirungi. Vile vile ni kituo ambacho cha kurekebisha tabia. Nimeamua kukipa jina la Awareness kwa nao wawe makini katika matumizi ya dawa haramu ya kulevya na kutaka kuwarudisha katika jamii kwa ujumla na wawe wanachama wazalishaji katika jamii. Kwa kituo cha Awareness kiko Bomang'ombe, kinashughulika kama vile nilivyoongea, na tunajihusisha na kuweza kutaka kurudisha au kuweza kupambana na vijana kuachana na matumizi ya dawa haramu za kulevya na waweze kuwa wanachama wazalishaji kwenye jamii. Tunajihusisha na hivyo vitu na tunaweza kupokea watu wa aina tofauti. Tunaweza kupokea watu ambao wenye matatizo ya kiakili, watu ambao wametumia madawa kwa kukithiri kupita kiwango, ambao wamekuwa ni victims, ambao wamekuwa ni addict katika hayo madawa. Hao ni watu ambao tunawapokea na vile vile tuko na urahisi sana Awareness kuweza kuwasaidia hao watu, kwa sababu mimi mwenyewe ni professional counseling wa psychiatric, drugs abuse, HIV, sex abuse, home affair, family affairs, social affairs, relationships affairs. Kwa hiyo tuko Bomang'ombe, tunawakaribisha sana ili muweze kupata huduma hiyo. Asante.